Karibu Tuzo Online.
Mawasiliano wa Simba.
Meneja wa habari na mawasiliano wa kikosi cha Simba pia naye anawasili hapa TFF kwa ajili ya kusikiliza shauri lake katika kamati ya maadili. Ahmed Ally huyu hapo, msemaji wa kikosi cha Simba, tayari amefika hapo na anatoka kwenye gari lake kwa ajili ya kwenda kusikiliza kwa mara nyingine tena kile ambacho ameitiwa na kamati ya maadili ya TFF.
Salama jamani.
Salama.
Kwema, kwema.
Sawa.
Naona mpo na leo.
Kitu muhimu.
Ah, namshukuru Mungu. Mahakamani hawakujiana.
Ya kabisa.
Ah, salamu.
Au umesahau?
Wa alaikum salam.
Kesi imekadimu kidokezo kidogo, semaji.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndio umefika eh?
Eh.
Yeah.
Basi ngoja twende.
Karibu.
Wanasheria wako wapi semaji?
Kila la heri.
Hmm?
Yule mwanasheria
Wanasheria wako wapi?
Anakuja.
Anakuja.
Gari lake hili hapa.
Akaja na basi.
au wewe humhitaji mwanasheria?
Umekuja nao Lundo.
Hamna
Semaji anaonekana unajimudu.
Hamna gari hapa.
Mwanasheria faraji gari kubwa hii.
Ndio nunua sasa basi. Si
Au humlipi vizuri mwanasheria?
masuala ya uwezo.
Au ni jopo, amekuja jopo zima.
Au mwanasheria humlipi vizuri?
Eh, hamna. Anakaa peke yake huyo.
Wanasheria wote wa Simba jopo zima limeingia kwenye basi.
Wala. Peke yake.
Mwenyewe tu.
Angalia basi ukajigonga.
Maji mwenzako amejipanga.
Ila semaji huna hofu.
Eh?
Amejipanga mwenzako ana sheria kwenye 10.
Eh.
Wewe tunaona mwenyewe mwenyewe toka jana.
Taona tu.
Mwanasheria.
Semaji, umeshapata right ya kusema nini kina Umepewa?
Nipewa?
Au bado?
Ah, bado, bado.
Sawa.
Eh, utakufa.
Basi ngoja tukusubiri hapa.
Haya, asanteni jamani.
Kila la heri.
Ndugu yangu vipi?
Kwema ndugu yangu.
Siku ya pili TFF, msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe anawasili hapa kwa ajili ya kuja kuendelea kusikiliza kile ambacho kimemleta kwenye kamati ya maadili TFF, na hapa yupo na CEO wa klabu hiyo ya Yanga Andre Mtine wakiwa wameongozana. Utakumbuka hapo jana walikuja, lakini pia shauri lao likaahirishwa na leo wanakuja kwa mara nyingine tena kuja kusikiliza kile ambacho wameitiwa kwenye kamati ya maadili na kile ambacho kitaamliwa, lakini pia kama kutakuwa na namna nyingine yoyote ile. Kwa ndani ya gari hapo anapiga stori kabla ya kutoka, akiwa na CEO wa kikosi cha Yanga Ali Shabani Kamwe akiwa anaenda kuingia ndani tayari kwa ajili ya kwenda kusikiliza kile ambacho anatakiwa kukijibu mbele ya kamati ya maadili ya TFF, akiwa ameongozana na CEO Andre Mtine, lakini pia unamuona mwanasheria akiwa hapo.
Maandalizi ya dabi yanakwenda vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu. Timu ipo kambini inajiandaa vizuri. Hatuna majeruhi yoyote ukiondoa Kwasi ya tola yao. Kwa wanachama wanunue tiketi, tuje kwa wingi Benjamin Mkapa tarehe 8, tutakwenda kupambania pointi 3 inshallah.
Ya ndani huku vipi?
Ndio tunafika sasa, sijayajua maandalizi ya huko.
Lakini uko sawa sawa.
Hali yake kufanya maandalizi ya mbele ya dabi.